Janga la afya ya magonjwa ya kiakili likiendelea kuwaathiri wengi, washikadau wa elimu nchini wanapania kuanzisha mtaala madhubuti wa kimasomo utakaowasaidia wanafunzi kukabiliana na jinamizi hilo. Mfumo huo ambao tayari umepitishwa na Taasisi ya Ukuzaji Mitaala ya Kenya KICD utasambazwa shuleni kote nchini kwa dhamira ya kubadilisha fikra za wanafunzi, vilevile walimu kuhusu afya ya akili, mbali na kuwahamasisha kuhusu masuala ya afya ya akili na jinsi ya kukabiliana nayo. Fatma Bugu na uketo wa taarifa hiyo.
Katika kongamano la 46 la walimu wakuu nchini lililofanyika mjini Mombasa juma lililopita, suala la afya ya kiakili lilijitokeza miongoni mwa wanafunzi kwa walimu kama mojawapo ya changamoto wanazokabiliana nazo. Aidha, iliibuka kuwa shule mbalimbali zimekumbatia mitindo tofauti ya kuwawezesha wanafunzi kukabiliana na janga hilo la afya ya kiakili.
We have a program whereby every teacher is assigned around 15 students who she mentors, he or she mentors. We call them our foster parents. We meet weekly and we are educated on mental health issues. And also, we have a program where the principal invites different experts from different hospitals who come and mentor us.
Kadhalika, wadau wa elimu nchini wamelivalia njuga swala hilo kwa kuanza kutayarisha mtaala wa kujumuisha swala hili kupitia mpango wa Youth First Kenya ulioanzishwa miaka 5 iliyopita kama mradi wa majaribio katika shule teule kote nchini.
Is becoming pretty challenging for adolescents. There's a number of different factors for this: rising social and financial economic inequities, challenges around climate change, increased substance abuse.
When somebody has the skills and the competencies to cope with stressors of life, it becomes easier for them to deal with the challenges that they face in their day-to-day well-being. And it's documented that there are specific ways to develop this competency.
Mtaala huo pia utahusisha wazazi kwa vile kutakuwa na kazi za ziada za kufanyiwa nyumbani ambapo wanafunzi watawategemea wazazi kuzifanikisha.
Of course, this followed a vetting of the materials used. There's a teacher's manual and a pupil handbook, and both of these have been vetted by KICD as life skills complementary, curriculum complementary material.
Mpango huu utawapa watoto mahitaji, kuwawezesha kwa ujuzi, mtazamo utakaowasaidia kujikwamua penye vikwazo katika maisha ya kila siku.
And poor mental health usually comes from being unable to cope with the daily stressors, and somebody either adopts unhealthy coping habits. We see people going into substance use, into drug use, or people are totally unable to cope, and sometimes they get into depression and they get into, and unfortunately it can even lead to suicidal behavior.
Iwapo hili litafua dafu, basi visa vya wanafunzi kujitoa uhai, kujitosa katika ulanguzi wa dawa za kulevya, mimba za mapema au uhuni vikapungua. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.
Tuangazie masuala ya mazingira sasa. Ni kwamba katika juhudi